Wananchi, umeme umewashwa. Umeme ni wa msongo wa kilovoti 25, ni umeme mkubwa. Tumesikia kichwa cha treni kimeshawasili, mazoezi yanaendelea. Wakati wowote usafirishaji kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro utaanza. Watu wapite kwenye njia zile ambazo ndizo zimewekwa kwa wenda kwa miguu, wasipite kwenye njia ambazo wametoboa wao wavu ili kupita. Treni inakimbia kwa mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa. Fumba na kufumbua imekufikia, tuchukue tahadhari. Kampeni ya usalama wa reli imehitimishwa leo kwenye kijiji cha Soga, Kibaha Vijijini, mkoani Pwani. Ni kampeni ya siku 5. Tumepita maeneo mbalimbali ya ushoroba wa reli kuanzia Dar es Salaam hadi mkoani Pwani. Tumetoa elimu kuhusiana na usalama wa reli, hususan wakati huu ambapo umeme wa SGR nao unawashwa. Watu wachukue tahadhari. Wananchi wanatakiwa kukumbushwa mara kwa mara kutii sheria mbalimbali za usalama wa reli. Tunataka kujua, je, ni kwa nini elimu hii inatolewa hivi sasa?
Kampeni yetu ilikuwa inahusu mambo ya kutoa tahadhari kwa wananchi, kwa wanafunzi na kwa watoto ambao mara nyingi waga wanaishi katika haya mazingira ama kwenye ushoroba wa reli ya kati, kufuatia zoezi nzima la uwashaji wa umeme wa kuendeshea treni yetu ya SGR ama treni ya umeme kwa kipande hichi cha kwanza kinachoanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo tukaona ni vyema sisi ya kuja kutoa elimu kwa wananchi ili wachukue tahadhari zote pale wanapovuka vivuko, wanapokatiza maeneo ambayo kuna level crossing au vivuko au makutano kati ya barabara na reli, ili kwa usalama wao wawe salama wao, mifugo yao, watoto na wanafunzi. Zoezi hili tulilianzia Kamata, tukaja Gongo la Mboto, Kipawa, tukaja Mpiji, Pugu na leo hii tumemalizia Soga, ambapo zoezi ndipo litakapokamilika na litaishia hapo.
Elimu hii ya usalama wa reli imetolewa maeneo mbalimbali, wanafunzi nao hawakuachwa nyuma.
Tumekuja kuwataarifu kwamba tunatarajia kuwasha umeme. Si mnaifahamu hii treni ya mwendo kasi? Umeme ni hatari. Kwa hiyo wote tunatakiwa kujihatarisha kwamba tusivuke kwenye umeme. Vivuko si tunavijua vilipo? Hivyo basi inabidi tuvitumie hivyo vivuko. Pili, tusitupe aina yote ya taka. Wote inabidi tuwe na nidhamu ya usafi. Tuko pamoja? Aina yote ya taka, iwe chupa, plastiki, umekula bigiji, pipi, hutakiwi kutupa. Tumeelewana? Ya tatu, inabidi tuwe wapole, kwamba nikimaanisha wapole kwamba treni kabla haijasimama usishuke. Ile umekuta umechelewa, treni inataka kuondoka, kuwa tu mpole, subiri treni inayofuata, acha ile ipite. Manake ukipanda kama inaanza safari unaweza ukatokea na madhara mengine. Tuko pamoja?
Kwenye kampeni yetu ya usalama wa reli tulikuwa sambamba na jeshi la polisi reli, nao walikuwa wana mengi ya kuambia wananchi kuhusiana na usalama wa reli.
Lengo kubwa kama jeshi la polisi au kama wadau wa sekta hii, tumekuja hapa kuweza kuhamasisha ndugu zetu wa Tanzania wenzetu ambao ni wapenda maendeleo. Treni hii hapa kwa kweli ni mapinduzi makubwa katika masuala mazima ya usafiri na usafirishaji, ambayo itatusaidia sisi katika masuala mazima ya kiuchumi, masuala ya kijamii, lakini pia na masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yanatushughulisha sisi wanadamu. Kwa maana kwamba ni treni ambayo itakuwa inaenda kasi, ni treni ambayo itakuwa ni salama zaidi. Kwa hiyo jukumu kubwa la serikali imeshaitekeleza, kwa maana kwamba serikali imeshatengeneza mazingira mazuri, imejenga miundombinu ya reli, imejenga vivuko vizuri kabisa vya reli kwa gharama kubwa, lakini pia imejenga uzio yani katika njia nzima ya reli. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hii miundombinu tunaitumia kwa usalama na isitumike, isiwe na madhara yoyote kwetu sisi, kwa maana kwamba tunakuwa salama na tunaitumia katika majukumu mazima ya kiuchumi kuweza kuboresha ustawi wetu sisi wa kiuchumi. Kwa hiyo dhima kubwa au jamii ambao tunao sisi kama Watanzania au kama wananchi, na ambao pia ndio ni ombi ambao tunawaomba ndugu zetu kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba hii miundombinu tunaitunza, tunaitumia vizuri, inaendelea kudumu, inaendelea kukaa kwa muda mrefu.
Miundombinu ya zamani ambayo tulikuwa nayo ya standard ya treni ile ambayo tunaita mita geji, wenzetu wameitunza ndugu zetu toka mwaka 1919 mpaka leo tunaitumia kwa majukumu mbalimbali na inaturahisishia mambo mengi. Lakini sasa hii hapa hii ya umeme inakuja na fursa nyingine kubwa zaidi, kwa maana kwamba yenyewe itakuwa ni ya spidi, lakini pia inatumia umeme, tunategemea kwamba itakuwa ni gharama ndogo, kwa maana kwamba umeme tunauzalisha sisi wenyewe. Sisi hapa kama wananchi, kama vyombo vya ulinzi na usalama, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hii miundombinu inakuwa salama na inadumu muda mrefu.
Serikali imewekeza fedha nyingi kwenye miundombinu ya reli. Wananchi jukumu lao ni kuitunza miundombinu hii, kama anavyosema mwananchi huyu ambaye alikuwa ni msikilizaji mzuri wa kampeni ya usalama wa reli.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya maendeleo makubwa ambayo yanafanyika katika nchi yetu Tanzania, ikiwepo reli hii ambayo sasa ipo karibu kuwashwa. Na sasa serikali inatumia gharama kubwa wananchi kuja kutuelimisha kwamba kila maendeleo yana changamoto zake pia, kuheshimu vivuko, na serikali inajenga vivuko kwa gharama kubwa. Haitoshi, wametumia gharama kubwa tena kuja kutuelimisha. Kibinafsi nimesimama, ni mfanyabiashara pia, nimetumia muda wa kutosha, nimesikiliza maandiko matakatifu katika Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna watu wengine wanakosa maarifa ya kuvuka tu kwenye reli, anagongwa na kufa. Lakini hii serikali ni serikali ambayo inajali maisha ya watu wake. Mimi nashukuru TRC, nashukuru serikali, na kama mwananchi niwaambie wananchi wenzangu, nchi yetu inaendelea kwenye maendeleo makubwa, lakini pia tutumie tahadhari. Hii elimu binafsi imenisaidia, lakini pia nitakaporudi nyumbani nao watoto watatu wanasoma, nitawakalisha chini, nitawaelekeza umuhimu jinsi ya kuvuka kama nilivyojifunza hapa.
Hii kampeni ya usalama wa reli ambaye tumekwenda kwa siku 5 ndio imehitimishwa leo, na umesikia mengi ambayo yamesemwa kwenye kampeni hii. Jukumu letu ni kuzingatia na kufata yale yote ambayo tumeelekezwa.